Kwanza nitoe shukrani kubwa za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwa sababu alituahidi na katekeleza.
Kuwepo kwa viwanja hivi kwanza vimetupa fursa sisi michezo midogo midogo,
Kwa sababu tuna struggle kwa muda mrefu sana.
Na aliwahi kuja katika uwanja wetu ambao ulikuwa uwanja wa mchanga na akajaribu kufanya mazoezi pale na akatuahidi atatutengezea viwanja vya kimataifa.
Binafsi mimi nimecheza katika uwanja huu nikiwa klabu ya KMKM. Haijulikani kama ilikuwa tunacheza katika beach soccer ama ilikuwa jangwa, lakini sasa hivi naona vijana ambao wameikuta awamu hii ya 8 wamekuta miundombinu bora na safi na ya kisasa ambayo Dr. Hussein Ali Mwinyi ameifanya katika sekta ya michezo.
Viwanja kama hivi tumezoea kuvikuta nje ya nchi, hasa nilipoenda Egypt nilivikuta viwanja kama hivi.
Kiufupi viwanja vyetu vya zamani vilikuwa sio bora, lakini sasa tunashukuru. Ukipangiwa mechi Maisara unacheza vizuri, ukipangiwa mechi Amani unacheza vizuri.
Itaweza kutupa hamasa na sisi kuweza kufikia malengo yetu yale ambayo kwa tumeyakusudia.
Sasa michezo midogo midogo nayo sasa itaonekana na itakuwa kwa kasi zaidi.
95 hadi hii leo sijawahi kuona kiwanja kizuri kama hichi. Ndo anza mara hii ya mwanzo tena, nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hili.
Kiwanja cha Amani kaboresha vizuri, kiwanja cha Gombani pia kaboresha vizuri, na hivi vidogo vidogo pia kaboresha vizuri sana.
Tuna furaha zaidi ya sana.
Sisi tunakupenda sana wana michezo
na tumefarijika sana sana, hatuna cha kumlipa
isipokuwa Allah pekee ndiye atakayemlipa.
Asante sana Mheshimiwa Rais
Daktari Hussein Ali Mwinyi
kwa uongozi wako unaoacha alama.